Ya Paulo wa Msalaba, kamati tendaji halmashauri jimbo, kamati tendaji WAWATA jimbo, kamati tendaji zingine kutoka parokia mbalimbali na kamati tendaji ya parokia ya Kiwanja cha Ndege, masista, mapadri na WAWATA wote waliojiunga na sisi, wageni maalum waalikwa, tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Leo tunakutana hapa katika parokia ya Kiwanja cha Ndege kumshukuru Mungu kwa ajili ya WAWATA jimbo letu, jimbo kuu la Dodoma. Tunakutana hapa kumshukuru Mungu kwa mema mengi aliyotutendea tangu mwanzo wa mwaka hadi sasa kwa utume wa akina mama katika jimbo letu na zaidi ya jimbo letu. Basi karibuni katika parokia hii, tunawakaribisha kwa moyo mkunjufu, mjisikie nyumbani ili tuweze kufurahia tukio hili la kipekee katika jimbo letu na pia katika parokia yetu. Karibuni sana, karibuni sana, karibuni sana. Basi tena nimwalike na kumkaribisha Baba Askofu Mkuu kuendelea kutuadhimishia misa hii takatifu. Karibu sana Baba Askofu.
Asante sana Baba Paroko, nami wapendwa niwakaribishe wote kwa ibada hii. Tumeshaelezwa wazo kuu ni shukrani kwa Mwenyezi, na kwa kuwa sisi hatujui kushukuru vizuri, tumeamua Mama Maria tusindikize katika kushukuru. Ndio maana misa hii tunafanya kwa heshima ya Mama Maria. Basi tukijua kwamba sisi ni wadhaifu wa dhambi, tunakosa hapa na pale, tuanze kwa kujiutama dhambi zetu na kuungamia. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele.
Omba ili maombezi matakatifu ya Maria mwenye heri daima Bikira yatusaidie na kutuokolewa katika hatari zote, yatufanye tufurahi daima kwake. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu daima na milele.
Somo la kitabu cha Wafalme. Eliya aliondoka akaenda Sarepta. Hata alipofika langoni pa mji, kumbe mwanamke mjane alikuwako akiokota kuni. Akamwita akamwambia, niletee na kuomba maji kidogo chomboni nipate kunywa. Alipokuwa akienda kuleta, akamwita akasema, niletee na kuomba kipande cha mkate mkononi mwako. Naye akasema, kama Bwana Mungu wako aishivyo, sina mkate ila konzi ya unga katika pipa na mafuta kidogo katika chupa. Nami ninaokota kuni mbili ili niingie nijipikie nafsi yangu na mwanangu, tule tukafe. Eliya akamwambia, usiogope, enenda ukafanye kama ulivyosema. Lakini unifanyie kwanza mkate mdogo ukaniletee, kisha ujifanyie nafsi yako na mwanao. Kwa kuwa Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, lile pipa la unga halitapunguka, wala ile chupa ya mafuta haitaisha, hata siku ile Bwana atakapoleta mvua juu ya nchi. Basi akaenda akafanya kama alivyosema Eliya. Na yeye mwenyewe na Eliya na nyumba yake wakala siku nyingi. Lile pipa la unga halikupunguka, wala ile chupa ya mafuta haikuisha, sawasawa na neno la Bwana alilonena kwa kinywa cha Eliya. Neno la Bwana.
Bwana atamiliki milele. Mungu wako e Sayuni, kizazi hata kizazi.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Marko. Yesu aliwaambia katika mafundisho yake, jihadharini na waandishi wapendao kutembea wamevaa mavazi marefu na kusalimiwa masokoni na kuketi mbele katika masinagogi na viti vya mbele katika karamu, ambao hula nyumba za wajane na kwa unafiki husali sala ndefu. Hawa watapata hukumu iliyo kubwa. Naye akaketi kuielekea sanduku la hazina, akatazama jinsi mkutano watiavyo mapesa katika sanduku. Matajiri wengi wakatia mengi. Akaja mwanamke mmoja mjane maskini, akatia senti 2, kiasi cha nusu pesa. Akawaita wanafunzi wake akawaambia, Amin nawaambia, huyu mjane maskini Ametia zaidi kuliko wote wanaotia katika sanduku la hazina. Maana hao wote walitia baadhi ya mali iliyowazidi, bali huyu katika umaskini wake ametia vyote alivyokuwa navyo, ndivyo riziki yake yote pia. Injili ya Bwana.
Wapendwa wa familia ya Mungu, ilikuwa ni miaka 900 kabla ya kuzaliwa Bwana wetu Yesu Kristo, ndipo yaliyotokea tuliyosikia katika somo la kwanza. Kule katika nchi ya ahadi kulikuwa na matatizo, kulikuwa na njaa, na njaa ilikuwa ya kila mtu. Sasa huyu nabii Eliya, mmoja wa manabii wa kwanza, manabii wakubwa, akawa anapita katika shughuli zake hizo za kuhubiri neno, akamwona huyu mama anaokota kuni. Ni wazi kama anaokota kuni, maana yake anakwenda kupika. Ni kama wewe umuone mtu anawasha moto, unajua huyu anapika kitu, hata kama ni maji anachemsha, lakini angalau kuna kupika. Kwa hiyo nabii akaona hapa kuna mlo, na alikuwa na njaa, Mkumbuke mwaka wa njaa ule. Kwa hiyo anamwambia huyu mama, tafadhali mama, naomba kwanza unipe maji, halafu nitengenezee mkate kidogo, nina njaa. Yule mama akawa mwazi, akamwambia, bwana wewe sikia, nina unga kidogo sana na mafuta kidogo sana, inanitosha mimi na mwanangu tule, alafu tusubirie mbele ya safari kitatokea nini. Kama kufa ndio kufa, hatuna cha kukupa wewe, maana sisi utatufanya tufe haraka zaidi. Lakini nabii anakazana, anamwambia mama, nisikilize, nakwambia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kwamba ukinipa kidogo hicho, huu unga unaoogopa na mafuta hayatakwisha mpaka mvua itakaponyesha mwakani. Sasa inaonekana jinsi alivyojieleza, pamoja na kuwa yule mama hakuwa Myahudi, alielewa somo, akapata imani kwamba anachosema huyu mtu wa Mungu inawezekana kwa kiasi kikubwa ikawa ni kweli. Kwa hiyo kweli anampikia, anapika kwa ajili ya mtoto wake na yeye mwenyewe, na kweli unga haukuisha wala mafuta hayakuisha. Kimuujiza hicho. Kwa nini nimependa hilo somo tulisikie leo tunapokutana wamama wote jimbo kumshukuru Mungu? Ni kwa sababu ninyi nanyi kila mmoja kwa nafasi yake anaishi imani yake kwa kiwango tofauti. Ninaamini wote mliofika hapa sio wote mmekuja kirahisi hivyo. Kuna wengine waume zenu walikuwa wanawaleteni jeuri kidogo, kuwakwamisha kwamisha. Inawezekana ulimuomba nauli akakunyima. Inawezekana paroko wako ulimweleza unakuja huku akajifanya hasikii wala haelewi, wewe hajawa wa msaada kwako. Inawezekana kuna watu wengine wamekukatia tamaa kwamba unafuata nini huko? Kwani huwezi kushukuru hapa Mungu asikie? Lakini hayo yote hamkuyasikiliza Wala hayakuwakatisha tamaa kwa sababu ya imani yenu kwa Mwenyezi. Mlitaka mje pamoja muweze kumwambia Mungu asante. Kwa hiyo kwa imani hiyo naomba niwapongezeni sana. Asanteni sana kina mama. Asante. Sasa natamani hiyo imani ndogo hiyo mlioonyesha katika hayo itawale maisha yenu yote, hata katika mambo makubwa makubwa na hasa katika mambo magumu. Naomba imani hiyo itawale maisha yenu ya kila siku. Kule Manyara, nikiwa Manyara kule, kuna baba mmoja hivi ambaye walikuwa wanampa sifa ya mganga wa kienyeji, na watu walikuwa wanakwenda kwenda huko. Sasa tukafanya mpango, tukamweka katekista pale, akamsaidia yule baba kufundisha neno la Mungu. Polepole akaelewa, akaanza kuja kanisani na vile vitu vyake akaleta, tukatupa tukachoma. Na akawa anaeleza kwamba jamani, nilikuwa nafanya hivyo sababu ya shida, njaa, hamna lolote bwana. Lakini alipokuja kanisani sasa alikwazika, kwa sababu alipokuja mara ya kwanza kuna sura alizitambua, na bahati mbaya sana walikuwa wamevaa kama WAWATA. Ndio baada ya misa alisema, mbona nimeona kina mama wamevaa hizi nguo hizi walikuwa wanakuja kwangu. Wa mama, naomba tuishi imani yetu kweli katika yote, hata wakati wa shida. Unajua unapopata magonjwa ambayo unatumia dawa ya kutibiki au unaona kwako mkosi kila siku, unafiwa sana, hatari sana kuanguka katika mambo hayo, imani hizo, na hasa akiwa rafiki yako ambaye amebobea huko akakuvuta katika hilo. Naomba imani yako hiyo ndogo ulionyesha leo kupambana na yote waliokuzuia, ukaweza kuja hapa kwa sababu ya Mungu unayempenda, naomba itawale maisha yako kwa kila kitu. Tuko pamoja kina mama? Twende katika Injili. Bwana wetu Yesu Kristo ameenda Yerusalemu. Ilikuwa ni kipindi cha Pasaka ya Kiyahudi. Pasaka ya Kiyahudi ilikuwa ni muda ambao Wayahudi wote walikutana kumshukuru Mungu kwa kuwaokoa kuwatoa Misri na kuwaleta katika nchi ya ahadi. Yeye kama Myahudi anakwenda Yerusalemu kuhiji, na alijua kwamba itakuwa ndio mwisho wake, atauawa, atateswa na atafufuka siku mbili hizo. Ndio maana Pasaka mbili hizo tunasali, ya Wayahudi na ya kwetu Wakristo. Sasa akiwa pale anakwenda hekaluni, kanisani kusali, na kama ilivyo kawaida enzi hizo mpaka leo, utafikia wakati kutoa ndugu, akaona watu wanakuja kutoa sadaka.
Moja, katika hilo Yesu anaona kwamba huyu mama kwa sababu ya upendo wake kwa Mungu na ukarimu alionao kwa Mungu, anaamua atoe kila kitu, hata ile ya kwenda kununua ndizi mbivu pale anatoa yote. Kwa kweli upendo wa mama ulikuwa mkubwa kiasi kwamba ingeruhusiwa awe anaingia yeye kwenye box yeye mwenyewe ajitoe sadaka na ingeingia ndani. Alivyokuwa mkarimu. La pili ni kwamba huu ukarimu wa huyu mama wa kujitoa juu ndicho Yesu alichojia duniani. Yeye alikuwa mwana wa Mungu, katika utukufu wa Mungu, katika furaha zote, anakubali kuacha utukufu wote huo, anakuja duniani hapa, aumwe na mbu, vidonda na miiba, asikie baridi, asikie joto, asikie njaa, yote kama sisi, kwa ajili ya upendo wake kwa sisi, ukarimu ule anauona ndani ya huyu mama. Kwa hiyo anajifananisha na huyo mama sasa, na wote wangekuwa hivi, wakifanana na mimi, ningefurahi sana. Ndugu zangu wapendwa, katika dunia yetu hii kuna watu pia baadhi ambao wamewahi kujitoa kama huyu mama na kama Yesu. Kuna mama huyu Mtakatifu Teresa, Mama Teresa wa Kalkuta anajitoa. Huyu alikuwa sister wa shirika kubwa Loreto, kubwa kabisa, na aliwahi kuwa hata mwalimu mkuu wa shule fulani ya shirika. Sifa kubwa, heshima kubwa. Walimu wakubwa watu wakubwa sana. Sifa. Lakini alipokuwa anatembea kwenye barabara akaona maskini wa kutupwa wanateseka, wengine wanalala njaa, wengine katika madonda, ilimgusa kweli huyu sister. Akaenda shirikani akaomba, tafadhali, naomba mimi niache shirika nikawasaidie hawa wahitaji. Wakuu wake wakamruhusu. Akaenda akatafuta jengo lililo mbovu mbovu mahali, akaanza kukusanya maskini huko, akawaleta pale, akaosha vidonda, anapita kwenye maduka, anaomba chakula, anawaletea hivyo. Mwishoni watu wengi zaidi wakaja, wasichana wakaja nao kumsaidia. Mwishoni shirika kubwa lilipatikana na leo ni mtakatifu. Na nafurahi kwamba huyu mama nilibahatika kukutana naye mimi nikiwa mseminarista, alikuja Dar es Salaam. Nikiwa Segerea nikakutana naye. Mtu wa kawaida kabisa huyu mama, lakini anaguswa na maisha ya watu wengine, anawasaidia kwa nguvu. Ninapomsifu huyu mama kwenye Biblia, ninapomsifu huyu sister huyu Mama Teresa Calcutta, nina wajibu wa kuwasifu ninyi pia wa mama zangu WAWATA. Kwa nini? Kwa sababu katika mengi kwa kweli mmejitosa sana sana. Najiulizaga siku nyingine kwamba ingekuwa WAWATA hampo, hizi parokia zetu zingekuwaje Mungu wangu? Najiuliza. Pamoja na familia zenu, lakini bado mnafikiria, oh jamani, parokia yetu sijui paroko, oh, sijui watoto wetu wadogo hawa, nani atawalea, nani atawasindikiza, sijui kitashuka kitapanda, oh tumechajwa mchango huko jamani, askofu anajenga huko, akina mama ndio mstari wa mbele, japo kuna watoto wadogo, lakini ule ukarimu ni juu kwa juu. Na hiyo kama haitoshi, kila mwaka mnaenda kule seminari ndogo kuwasomesha watoto. Mungu alipe ninyi tena. Ukweli ni kwamba siku ya leo ingebidi mimi ndio niwaite mwashukuru. Lakini msije mkaona hata ngoja sisi wenyewe tuende tukamshukuru Mungu kwa yote tuliofanya mwaka huu wa Bwana. Asanteni sana kina mama. Asante. Sasa naomba nimalize kwa maombi mawili. Kwa sababu ninyi ni nguvu kubwa. Kuna mambo ambayo ninaamini kabisa kwa imani yenu kubwa na ukarimu wenu mkubwa mnaweza mkasaidia katika kuyasahihisha na kuyaweka vizuri katika kanisa, hususan jimbo letu la Dodoma. La kwanza ni hili niloanza nalo kuhusu swala zima la sadaka kanisani. Swala zima la kutoa sadaka kanisani. Kuna watu ambao kama wakati wa Yesu Lile wazo kwamba sadaka ni mabaki ya chenji ya kitu ulichonunua jana yako kichwani mpaka leo. Mtu anapokuja kanisani anauliza, eti wewe mume wangu jana umebakiza chenji yote huko? Kuna vijisenti sijui vingapi niliachia chenji mimi. Umebakiza vingapi huko? Una shilingi 100 hapo? Au 200 au 500? Yaani wazo lile lile tangu utoto kwamba napewa shilingi 100 wakati natoka kanisani ile mpaka leo. Hata awe na shilingi ngapi. Leo nafurahi kuna maharusi hapa. Nadhani haitatokea nilivyowahi kuona mara mbili. Mara mbili nimeona bwana harusi wakati wa sadaka amefika, akachukua pochi yake. Bahati mbaya niko mbele sinaona. Akachukua pochi yake akacheza, alikuwa na nyekundu nyingi huyo. Akafunga ile pochi akazipa mfukoni. Akamgeukia msimamizi wake, aliona shilingi 1000 hapo. Msimamizi akampa kweli 1000, akaendelea kuishika tena, akaenda nayo kabisa. Wakina mama, naomba hilo mkanisaidia kufundisha kwamba sadaka, jamani, tunatoa kile ambacho Mungu amekupa, toa kwa ukarimu. Hakuna mahali imeandikwa kwamba sadaka lazima iwe shilingi 100 au 200 au 500 au 1000. Yaani watu wameshajiyeyushia hilo kichwani kabisa. Naomba hilo mkanisaidia kina mama, tumeelewana? Najua nyinyi walimu wazuri tena wakarimu katika kufundisha, mkanifundishe hilo. La pili ambalo nawaomba sasa wote, na kwa namna pekee wale wenzenu ambao wanafanya viongozi wetu wa WAWATA wachanganyikiwe, ni wale ambao hawako wakarimu katika kutoa ada. Ada ni shilingi ngapi, mama mwenyekiti? Shilingi ngapi? 2000 kwa mwaka. 2000 kwa mwaka? Kumbe ni 24 kwa mwaka. Kwa mwezi? Kumbe hajakosea. Shilingi 2000 kwa mwezi. Bwana hapa hapo. Potelea mbali, tutapishana kule nje. Mama baadaye, tuko kwenye mahubiri. Tutapishana kule nje. Hata kama ni shilingi 2000 au 24 kwa mwaka, kwa mwaka. Kweli wewe mama niambie. Mama wote wa mjini nywele zao zinapendeza hawa. Hebu niambie nywele zenu huwa mnazipendezesha kwa shilingi ngapi? Mbona mnakaa kimya? Ati 30,000 kabisa kwa mpigo hivyo, 30,000. Sasa sio mbaya, mnapendeza. Mungu awabariki sana. Hamjaiba hela. Lakini sasa unashindwa kweli nywele hela yote hiyo. Si wache mara moja tu sasa hiyo shilingi ukatoe hiyo ada iishe. Jamani, au watu wakanunua viatu basi vya mara moja alafu tukafanya ada. Naombeni sana kina mama. Sio nyingi jamani kwa mwaka. Eti na nyinyi mama wa kijijini, unauza kuku wangapi kupata hiyo pesa? Kuku wangapi? Mbona mjibu? Ni mayai tu. Mwingine anasema hata sio kuku, ni mayai tu. Haya, naomba hayo mawili akina mama mkayafanyie kazi. Ombi la mzee kama mimi mtaliacha jamani. Tumsifu Yesu Kristo. Pamoja na shukrani kwa Mwenyezi wanazotoa wamama, tuna pea mbili ambazo zinabariki ndoa zao. Tunashukuru, jambo jema, baraka za kina mama hizo. Sasa nitawaomba waje mbele kwa sakramenti ya ndoa. Lelo na Josephina na wasimamizi wenu, naomba msogee mbele. Florence na Marina na wasimamizi wenu. Ndugu zangu wapendwa, Lelo na Josephina, Florence na Marina, mmefika hapa kanisani ili mapendo yenu yapate kutiwa muhuri mtakatifu wa Bwana mbele ya mjumbe wa kanisa na mbele ya watu wote walioko hapa. Kristo anayabariki sana mapendo haya, na kwa sakramenti hii ya pekee amewaneemesha na kuwaimarisha hawa Na Josephina, Florence na Merina. Je, mmefika hapa kufunga ndoa pasipo kulazimishwa, kwa hiari yenu na kwa moyo radhi? Ndio.
Ndiyo.
Ndio.
Ndiyo.
Je, mko tayari kuishi maisha ya ndoa, kupendana na kuheshimiana siku zote za maisha yenu? Ndio.
Ndiyo.
Ndio.
Ndiyo.
Na Mwenyezi Mungu akiamua kuwapa watoto, kwa sababu watoto ni zawadi kutoka kwa Mungu. Je, mko tayari kuwalea Kikristo? Ndio.
Ndiyo.
Ndio.
Ndiyo.
Basi kwa kuwa mwakusudia kufanya maagano ya ndoa takatifu, shikaneni mikono ya kuume na kuonyesha kukubaliana kwenu mbele ya Mungu na kanisa lake. Shikaneni mikono. Maua naomba sasa mweke pembeni. Lelo, unampokea Josephina awe mke wako, tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika raha na taabu, katika magonjwa na afya, umpende na kumheshimu siku zote za maisha yako.
Ndiyo.
Josephina, unampokea Lelo awe mume wako, tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika raha na taabu, katika afya na magonjwa, kusudi umpende na kumheshimu siku zote za maisha yako.
Ndiyo.
Florence, unampokea Merina awe mke wako, tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika raha na taabu, katika afya na magonjwa, kusudi umpende na kumheshimu siku zote za maisha yako. Ndiyo. Merina, unampokea Florence awe mume wako, tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika raha, katika afya na magonjwa, kusudi umpende na kumheshimu siku zote za maisha yako.
Ndiyo.
Basi ukubaliano wenu mlioonyesha, Mwenyezi Mungu aubariki na apende kuwazidishia wingi wa baraka zake. Aliyounganisha Mungu, mwanadamu asitenganishe. Shika Florence. Naomba sasa tunabariki pete, naomba wote mnitazame sasa, geuka kwangu. Wasimamizi songe mbele kidogo na pete zenu. Msimamizi wa kiume shika pete ya bwana harusi, msimamizi wa kike shika pete ya bibi harusi. Shikeni wasimamizi na pete zenu.
Pete ya Lelo, aliye na pete ya Lelo.
Usiogope, pete ni kinogesho, sio kwamba ni sehemu ya ndoa, sawa eh? Tutazibariki baadaye mtakapozibariki, sawa eh? Bwana azibariki pete hizi mtakazovishana, ziwe ishara ya mapendo na uaminifu kwenu. Bwana harusi, pokea pete ya mke wako. Mgeukiane, mtazamane. Shika mkono wake wa kushoto, kidole cha pili kutoka mwisho. Tazama macho yake, si macho yako. Anza kumvisha ukisema maneno nitakayokuambia. Tuanze. Mwenzangu, pokea pete hii
Mwenzangu, pokea pete hii
iwe ishara ya mapendo yangu
iwe ishara ya mapendo yangu
na uaminifu wangu kwako.
na uaminifu wangu kwako.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Sasa bibi harusi, pokea pete ya mumeo. Chukua mkono wake wa pili wa kushoto, kidole cha pili kutoka mwisho. Tazama macho yako mama, usiogope. Anza kumvisha ukisema maneno haya. Mwenzangu, pokea pete hii
Mwenzangu, pokea pete hii
iwe ishara ya mapendo yangu
iwe ishara ya mapendo yangu
na uaminifu wangu kwako.
na uaminifu wangu kwako.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Narudia tena, pete sio sehemu ya ndoa, na zitakapokuja nitazibariki, nitawavisha. Sawa eh? Asante sana. Basi tupongezane, pongeze mke wako. Okay. Pete zimefika, kwa hiyo tutarudisha. Naomba wasimamizi msonge mbele, nizibariki pete hizi. Bwana Mungu, naomba uzibariki pete hizi watakapobishana, ziwe ishara ya mapendo na uaminifu. Sigeuke nyuma. Simama. Mpe bwana harusi pete mke wake. Bwana harusi, sema maneno nitakayokuambia. Chukua mkono wa mke wako wa kushoto, kidole cha pili kutoka mwisho. Tunaanza. Mwenzangu, pokea pete hii
Mwenzangu, pokea pete hii
iwe ishara ya mapendo yangu
iwe ishara ya mapendo yangu
na uaminifu wangu kwako.
na uaminifu wangu kwako.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Sawa. Sasa mama, pokea pete ya mumeo, mkono wa kushoto, kidole cha pili kutoka mwisho. Usiinue miguu. Anza kumvisha ukisema maneno haya. Mwenzangu, pokea pete hii
Pokea pete hii
iwe ishara ya mapendo yangu
iwe ishara ya mapendo yangu na uaminifu wangu kwako.
na uaminifu wangu kwako. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Haya. Sawa.
Tusimame kwa maombi. Ndugu zangu, kwa nafasi hii ambapo wamama wote wa jimbo wanamshukuru Mungu na familia hizi mbili zinashukuru kwa baraka za kufunga ndoa, tupeleke Mungu maombi yetu.
Ee Mungu Baba Mwenyezi, tunakushukuru kwa zawadi ya maisha ya kila mmoja wetu. Umetulinda tangu tulipokutana mwaka jana. Tunakushukuru, tunaomba neema yako iendelee kutuzingira, e Bwana. Ee Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya utume wetu wa WAWATA. Tunaomba utuimarishe ili tuimarike vizuri na tuweze kutangaza ufalme wa Mungu na kuwavuta wengine na kukutumikia wewe, e Bwana. Ee Mungu Mwenyezi, tunawaombea viongozi wetu wa kanisa, Baba Mtakatifu, maaskofu, mapadri, watawa na wote wanaotuongoza kwako. Wajalie afya njema ya roho na mwili ili waweze kutuongoza vyema kwako, e Bwana. Tunawaombea viongozi wetu wa chama na serikali ili waweze kutuongoza kwa haki na amani na kutunza tunu ya taifa letu, e Bwana. Tunaziombea familia zetu amani, ushirikiano ili tuweze kuimarisha upendo na amani katika ulimwengu na kanisa lote, e Bwana. Tunawaombea watoto wetu uelewa na neema ya Mungu na kuishi katika ulimwengu wa leo wa utandawazi, ili wasije kujiingiza katika mambo yasiyompendeza Mungu, e Bwana. E Mungu Baba Mwenyezi, tunawaombea watu wote wenye shida mbalimbali na wengine wamekata tamaa. Tunaomba uwasaidie na kuwafariji, e Bwana. Tunauombea uchaguzi wa serikali za mitaa uendeshwe kwa haki na amani kwa watu wote, e Bwana. E Baba Mwenyezi, tunawaombea WAWATA wote ambao ni wagonjwa waweze kupata nafuu, ili pia tunawaombea wanaowauguza ili wawauguze kwa upendo, e Bwana. E Mungu Baba Mwenyezi, tunawaombea marehemu WAWATA wote na marehemu wote wa toharani, wapokee kwako kwenye nuru ya ufalme wako, e Bwana.
Ee Mungu Baba Mwenyezi, uliye asili ya yote yaliyo mema, sikiliza maombi yetu hayo, sikiliza ombi la kila mmoja aliyoko hapa, na yote uyatimize kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufana la kuleta wokovu, kukushukuru wewe daima na popote, Ee Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, na kukusifu na kukuhimidi na kukutangaza wewe katika adhimisho kwa heshima ya Maria mwenye heri Bikira daima. Yeye alimchukua mimba mwanao pekee hapo Roho Mtakatifu alipomfunika kwa mwili tamu, na pasipo kupoteza utukufu wa ubikira wake aliujalia ulimwengu mwanga wa milele, Yesu Kristo Bwana wetu. Kwa njia yake malaika husifu adhama yako, enzi hukuabudu, na mamlaka hupiga magoti wakutetemeka. Mbingu na nguvu za mbinguni na maserafi wenye heri wa kuadhimisha pamoja kwa shangwe. Tunakusihi utujalie tujumuike nao kwa wimbo wa sifa tukisema bila mwisho.
Kikombe na kukushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu."
Tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri wao walioalikwa kwenye karamu ya Mwana-Kondoo.
Tuombe. E Bwana, umetulisha chakula cha mbinguni. Tunakuomba kwa kufuata mfano wa Bikira Maria mwenye heri, tukutumikie kwa mwenendo usio na mawaa, na pamoja naye tukutukuze kwa moyo wote. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.